Umepona eh? Unalinga mwenyewe.
Masiwema, una maana gani kunitamkia maneno kama hayo? Mbona mimi sina chochote nakachokielewa kuhusu wewe? Kwani tunakutana tu hapa ghafla unaanza kuniambia maneno kama hayo? Na wewe ulijuaje kama mimi ninaumwa, Masiwema?
Pale nyumbani tambua uko na simba mnyama mkali sana. Kwa punguza tantalila tantalila. Maneno yatakuponza, mdomo uliponza kichwa. Sijui umenielewa eh?
Sawa, mimi nimekuelewa Masiwema. Lakini mimi kinachonishangaza, kwa nini unanitamkia maneno mazito kama hayo? Na ingali mimi sina chuki yoyote na wewe. Kwani uko kama una chuki na mimi? Kwani mimi nimekukosea wapi, Masiwema?
Na Yesu umenielewa binti. We punguza tantalila kuongeongea sana. Utaishi kwa amani sana kwenye hichi kijiji. Zingatia.
We ni nani?
Haina haraka kunijua na wala usiniogope, mimi ni mema kwako. Najua una safari ya kuondoka, lakini haupaswi kuondoka mpaka ukitimize kile ambacho unataka kukitimiza.
Ni sawa, nimekusikia, lakini nitawezaje? Na ukizingatia shangazi yeye mwenyewe yupo katika hizo nyakati za kutaka kuniua. Ndio maana nahitaji kujikusanya mimi pamoja na mke wangu niondoke niende mjini. Kwa maisha ya hapa kijijini siwezi kuyaweza. Naomba unielewe.
Sio mara moja ulifuatwa kuomba msaada, lakini haukuwasaidia, japokuwa uwezo wa kuwasaidia unao. Haina haja ya mabishano, kikubwa ufuate kile ambacho nimekwambia.
Mungu wangu, haya maji unaweza kudondoka huko. Huyu tena. Mungu wangu. Siki ni kiumba cha Mama Karungi. Kimefikaje huku? Ngoja nikamwambie.
Mama.
Be?
Mama, mbona mpaka sasa hivi hujapika mama? Njaa inaniuma mama.
Wewe mtoto. Kwa hiyo sasa hivi tunapelekeshana kwenye kupika. Kwanza nikikuuliza, we ni mume wangu? Babako anipeleke na wewe unanipa maswali ya kupika. Ishia hapo hapo.
Hapana mama, maana nimekuuliza hivyo kwa sababu mdogo wangu toka hivyo mtuma dukani hajarudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikaona nikuulize mamangu kwamba na njaa. Sasa nitamuuliza nani kama sio wewe mamangu?
Ishia hapo hapo. Mdogo wako nimemtuma toka zamani mpaka sasa hivi bado hajaja. Kwa hiyo usinipelekeshe. Mimi sio mke wako. Ha? Ndio unafika sasa hivi? Ehe.
Ndio mama.
Na vingine viko wapi sasa? Mbona havijakamilika?
Hamna mama. Vingine havijakamilika sababu nilidondosha mfuko bahati mbaya. Katika kudondosha mfuko na shangaa mfuko ulivyochanika, naangalia pale sioni vitu vingine napata hivi.
Basi naomba hiyo change. Kama umekula maandazi, mabijiji na majojo, basi nirudishie change ili kusudi tugahemee tena tupike. Haya, pita hapa nenda kapike. Alafu nakupa masaa haya mawili, huu umeshaivisha. Tofauti na hapo nakubabua.
Maana kaka yako anavyonipeleka hivi.
Mama vipi tena? Mbona unatoka huko na kuja unapalapala tu unapiga watu vikumbo, shida nini? Huo ufala huo.
Ufala si ndio eh? Yaani inaonekana katika hichi kijiji wewe ni mgeni, si ndio eh? Alafu unatembeaje kwenye barabara za watu hapa kijijini? Umejitanua na mwili wako kama tembo eh? Hivi wewe unaonekana mgeni sana hapa kijijini na hunijui kama mimi ni nani. Naona nakuona tu. Sikiza nikwambie kijana, chunga kauli zako na chunga mdomo wako. Unaniambia mimi fala?
Hebu ngoja kwanza mama. Samahani ndio kama nimekukosea. Yaani kuna muda mwingine nakuwa na mawazo tu. Ndio nakuwa sielewi. Yaani mimi kuna ndugu yangu niko nanitafuta, ndio maana unaona nazunguka hapa. Wewe inaweza ikawa msaada wangu kanisaidia mimi. Ndio usikasirike mama, mambo madogo tu haya, kukaa chini tukaongea mimi na wewe. Ndio unisamehe sana mama.
Sikiliza nikwambie, unapoingia katika vijiji vya watu unatakiwa uingie kwa heshima na taadhima. Na ujue katika hichi kijiji wakina nani wanaishi katika hichi kijiji, na sio unaingia tu ovyo ovyo katika hichi kijiji. Sijui umenielewa? Hasa kuhusu huyo mdogo wako, sijui ndugu yako, sijui nani, mimi hainihusu, hainihusu kabisa. Mwangalie vile mwili mkubwa, akili hakuna.
Kwani huyo mama anajikuta nani huyo? Yaani vitu vidogo tu anapala kufokea watu kutokana. Aisee kweli watu wengine tabu kweli.
Salamu aleikum.
Lazima unipe mkono?
Pokea mkono.
Sio lazima, ingekuwa ni lazima ningeupokea.
Wewe mbona unaonekana binti mzuri lakini una nidhamu mbovu kiasi hicho?
Huo ni uzuri wa macho tu. Ukiniangalia unaweza ukaniona mzuri sana, ila ndani ya moyo wangu hujui nipoje. Asema shida yako.
Sasa wewe hata nikisema kwamba nikuulize, yaani sielewi kwamba nikuulize nini.
Ingekuwa sikuelewi nisingesimama hapa. Kwa hiyo unaweza ukasema shida yako nikakusikiliza, unazidi kunipotezea muda kaka.
Yaani wewe ni binti mzuri, una sura nzuri, muonekano unao mzuri, Mungu amekuumba vizuri. Lakini mbona majibu ya shortcut na machafu kiasi hicho?
Haya yo ulelelewa wewe. Au hicho kibaraka ndio kinachokudanganya?
Anyway, tuachane na hayo. Mzee atakuwepo nyumbani?
Hapo unapoongea na mimi nipo nyumbani au nipo barabarani? Wewe nyumbani siajue, nenda utakayemkuta huko huko. Ndio utamalizana naye.
Basi mimi nikutakia wakati mwema.
Na we pia kama unaona ni mali ukafanikiwa huko mbele ya safari.
Ee Mwenyezi Mungu, wanusuru hawa viumbe walelewe katika maadili mema. Yaani mzee ninavyomtazama sidhani kama binti yake anaweza akawa na hii tabia.
Tuli mulugamba, tuli mulugamba, mutakila boba kamanda ni Yesu. Kumbe kamekuwa kazuri eti eh? Tuli mulugamba, tuli mulugamba, mutagira bwoba kamanda ni Yesu. Tuli mulugamba, mutagira bwoba.
Salamu alaykum mama.
Nini? Wewe tena? Salamu alaykum, si nilishakwambia sitaki.
Mpaka umenifuata nyumbani kwangu. Una shida gani we kijana?
Ash, mama. Sasa mimi kosa langu hapo ni nini? Mimi ni mgeni kwako, ingepaswa kwanza unisikilize nimekuja na shida gani.
We kijana koma. Sawa? Ukome kabisa. Sijui unatafuta nini kwenye maisha yangu? Mpaka umeona haitoshi tumekutania huko mitaani. Mpaka na leo tena umenifuata nyumbani kwangu. Unatafuta nini kwangu? Nikikuuliza haswa we kijana. Eh? Niache kabisa. Niache kabisa na maisha yangu we kijana. Sina hamu na wewe. Nilivyokushika tu mkono. Sijui ulikutwa na nini ukawa na ganzi. Sasa hivi tena unanifuata nyumbani kwangu. Naomba uniache.
Yale ya kule yaliyotokea siku zile tuachane naye yapite tu. Mimi nimekuja hapa kama ni mgeni kwako, nisikilize kwanza na shida gani. Haya mambo mengine yanaweza yakaendelea, tunaweza tukazungumza tukayamaliza, kuliko ukatoa maneno makali kiasi hicho. Mimi sijaja hapa kwa ubaya kwako.